Nikwambie, hakuna kitu chochote kizuri ambacho huja kiurahisi.
Okay, ndo mapito yenyewe. Ngoja tuone.
Yaani nasikitika sana. Sitaweza tena kuja kulala usiku. Mapenzi yetu yatakuwa kukutana mchana kama watoto wa shule ya msingi.
Yaani mambo yamekuwa tofauti na vile ninavyofikiria.
Na hivi leo amenipigia simu ananiambia ni urgent, lazima tuonane. Haki ya Mungu. Nahisi kabisa ameshindwa kuendelea na mahusiano yetu Karim kweli.
Huko unafika mbali. Huko sasa shoga yangu unafika mbali. Sio rahisi kama unavyofikiria wewe.
Mungu wangu, Karim yule pale na ndo anakuja. Sikiliza Karim, naomba ubaki hapa, yule kule, naomba ubaki hapa hapa shogangu, ili angalau unajaribu kunitetea na kuomba.
Yuko wapi?
Pengine aniamini.
Sawa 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 sasa naomba utulie. Acha udhaifu, jikaze kike, jikaze kike. Kaka ajue kama unamtetemekea bwana. Wewe vipi?
Hey. Mambo.
Sawa safi tu.
Karibuni sana.
Asante. Sasa Shem, mimi nimekuja mara moja, nataka nimwibe huyo mwenzio, afu namrudisha muda sio mrefu.
Ameniambia lakini kweli mnarudi?
Ah, turudi tu sasa hivi kwa sababu ndio maana nimekuja na Edna, nimwache pa kupe company nini, alafu mimi natoka na huyo nitarudi naye muda sio mrefu.
Yaani unaniacha na huyo?
Eh.
Aniulize maswali mimi nishindwe kuyajibu.
Nimempiga marufuku hilo. Umeona leo yuko kimya?
Oh, weda sasa.
Nitarudi bwana.
Wewe.
Usijali.
Usiniache hivi.
Usijali.
Ah.
Sasa Shem, si ndo tunatoka leo.
Poa.
Ila I promise namrudisha muda sio mrefu.
Poa.
Poa.
Bye, mommy.
Bye darling. Bye. Okay, bye.